Hii ni taarifa kwa vyombo vya habari. Ni kwamba mnamo tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2020 majira ya saa 9 katika eneo letu la stendi ya Ikwiriri wilayani Rufiji, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, wakati akiwasalimia wananchi wa Ikwiriri akitokea mkoani Mtwara kwenye mazishi ya hayati Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu, alipokea kero mbalimbali kutoka kwa wananchi, mojawapo ikiwemo ubovu wa magari za kubebea wagonjwa katika wilaya ya Rufiji. Ndipo kaimu mkurugenzi Brighton Eliud Kilimba alitoa taarifa kuwa gari la kituo cha afya Ikwiriri haliwezi kutembea. Uchunguzi ulifanyika kwa gari lenye namba za usajili STL 940 aina ya Toyota Land Cruiser la kituo cha afya Ikwiriri. Hii ni ambulance, na kugundulika kwamba linao uwezo wa kutembea na sio kama taarifa aliyotoa kaimu mkurugenzi. Hivyo tulimkamata tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2020 kwa kosa la kutoa taarifa ya uongo, na taratibu za kumfikisha mahakamani kwa kosa hilo zilikuwa zinakamilishwa. Leo amepata bahati ya mtende, Mheshimiwa Rais ameamua kumsamehe na kwa sasa yuko huru. Natoa wito kwa viongozi waliopewa dhamana mbalimbali za kuwahudumia wananchi wawe wanatoa taarifa mbele ya viongozi wao wakiwa wamejiridhisha ukweli wa taarifa hizo, kwani zinaweza kuwafanya kuingia matatani na mara nyingine wananchi kukosa imani na serikali yao.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.